Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi Kimwongozo wa Kujifunza Biblia, nikukaribishe kwenye Toward Jesus TV. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kukomaa katika uhusiano wetu na Mungu ndiyo somo la robo ya pili mwaka 2026. Ndiyo wewe pamoja na mimi tunatakiwa kukomaa katika uhusiano wetu na Mungu. Kwa hiyo Mungu hapendezwi na watu ambao wanabaki katika hali moja pasipo kukomaa. Hivi tunatakiwa kukomaa, na ili tukomae, tunatakiwa kwanza kufanya ukaguzi wa uhalisia, tuangalie hali yetu halisi ikoje. Kwa hivyo tutakapojua hali yetu halisi katika uhusiano wetu pamoja na Mungu, hiyo itatusukuma sasa kutafuta kumjua Mungu, na huko tukimjua Mungu atatupilia mbali nasi kiburi na tutakuwa wanyenyekevu. Basi nikukaribishe kwenye somo la leo la nne linalozungumzia kuhusu jukumu la Biblia. Somo la nne ni jukumu la Biblia. Biblia ina mafaa gani katika maisha yangu na yao, hasa sana katika uhusiano wangu pamoja na Mungu, huko napotafuta ama napotaka kukomaa. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, fungu letu la ukariri ni kwenye kitabu cha Waebrania. Waebrania sura yake ni ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura yake ni ya 4 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hili ndilo neno la Mungu. Basi unapokaa vizuri, jiandae kwa ajili ya somo hili. Mpendwa mtazamaji, tunazungumzia jukumu la Biblia. Naamini ya kwamba unayo Biblia katika simu yako ya mkononi, au kama sio katika simu, unayo Biblia katika maisha yako, unaiweka pengine kwenye chumba chako, sijui ni wapi. Lakini la muhimu sio tu kuwa na Biblia, nikuulize, mara ngapi unasoma hiyo Biblia? Mara ngapi kwa siku? Hiyo Biblia ina nafasi gani katika maisha yako? Katika uhusiano wako pamoja na Mungu, umepatia Biblia nafasi gani? Kwa hivi kuna wengi ambao wanakuwa na Biblia lakini muda wa kusoma hawana. Nitake nikukumbushe tu ya kwamba Biblia si kama vitabu vingine. Biblia ni kitabu kia ajabu ambacho kinaendelea kuzungumzia upendo wa ajabu wa Mungu ambao unaendelea kuvuta binadamu kuwasogeza kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna silaha ya ajabu ambayo shetani ameitumikisha siku hizi, na si nyingine ni uvivu wa kusoma Biblia. Kwa hivi kwenye parti ya Dimash kunazungumzia l'arme la plus puissante. Wanasema miongoni mwa silaha nzito nzito ambazo shetani anazitumikisha ni hiyo ya kutuletea uvivu wa kusoma Biblia, kutojali Biblia, kuwa na Biblia na kuziweka pasipo kuzisoma, ama wakati mwingine unaweza kuisoma kwa juu juu pasipo kuyaishi. Hii ni mojawapo wa silaha ambazo shetani amezitumia. Sijui je, hiyo silaha haijakushika wewe pamoja na mimi? Ni mara ngapi naisoma kwa juma? Je, nakuwa na muda wa kusoma Biblia siku baada ya siku kabisa? Basi usiingie katika mtego wa shetani, usikubali kunaswa na risasi ya shetani kiasi ya kwamba uwe na Biblia pasipokuwa na muda wa kusoma Biblia. Itakuwa ni kitu kihatari sana tena sana, kwa sababu Biblia inatupatia hekima, Biblia inatupatia akili, Biblia inajaa na haki, Biblia inatuonyesha upendo wa Mungu, inatuongoza, inatuonya, inatuadibisha ili kwamba tupate kuishi katika maisha yanayofaa. Kwa hivyo maisha ya mtu ambaye anasoma Biblia ni tofauti sana kabisa na maisha ya yule mtu ambaye hasomi Biblia. Kuna watu fulani ambao mara wanaposoma Biblia wanaangalia ni shairi gani katika Biblia inawavutia. Kwa hivyo tunaposoma Biblia tunatakiwa kusoma Biblia kwa ujumla, Agano la Kale na Agano Jipya. Sio tu kuangalia shairi gani ambayo inaambatana na kile ninachokifanya na ile shairi ambayo inakataza kile ninachokipenda ni ikatae. Kuna wengine ambao kwa sababu anapenda kitu fulani anataka Biblia iseme ama ikamilishe kile anachokifanya. Lakini hapo Biblia inapomkataza kile ambacho yeye anakipenda, basi anakasirika na hasomi shairi kama na hiyo. Tunatakiwa kusoma Biblia katika ujumla wake, Agano la Kale na Agano Jipya. Na tunapoisoma tutumikishe pia akili. Tukisoma na akili tuone Mungu anataka kutuambia nini, lakini angalisho, sio kwamba akili ndio utaiweka juu kuliko hekima ya Mungu. Unamuomba Mungu, unasema Mungu, angazia akili yangu ili kwamba kile ambacho naenda kujifunza kipate kunisaidia kabisa, na itakuwa ni kitu kizuri zaidi kabisa. Neno la Mungu ni kweli na tunatakiwa kulisoma siku baada ya siku. Mwandishi anasema la Bible et la Bible seule doit être la source fondamentale de ce que nous comprenons comme la vérité. Toutes les autres sources doivent être éprouvées et vérifiées par la parole de Dieu. Même ce que nous appelons raison doit être soumis à l'épreuve de la parole de Dieu. Kuna watu ambao siku hizi wanasema ukweli hauko. Kwa hivi kitu ambacho unatakiwa, ambacho unajisikia kukifanya basi kifanye, kwa sababu hakuna ukweli. Wanajidanganya wenyewe. Ukisoma kwenye Yohana 17:17 inasema watakase kwa kweli, maana neno lako ni kweli. Kwa hivi neno la Mungu ndiyo kweli na linashuhudia Linamzungumzia Yesu Kristo, likionyesha kwamba hili neno ni kweli. Kinyume na kuwa tukisema logique inasema hivi ama logiquement ama raison inasema hivi tu, tukiangalia je, Biblia inasema nini kuhusu swala hili? Sio kusema logiquement ungalitakiwa kufanya hivi. No, no, tujiulize neno la Mungu linaniambia nini kwa kitu kama na hiki. Kwenye Zaburi ya 119:11, mtunga Zaburi anafurahia anaposema je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Kwa hivyo tunaposoma Biblia inatufunza kuishi maisha ya utakaso na inatuepusha na dhambi. Nilikuwa nimesema hapo mbeleni ya kwamba maisha yanayesoma Biblia ni tofauti sana na maisha ya yule ambaye hasomi Biblia. Tunatakiwa kusoma Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hivi mpendwa, Biblia tunapoisoma inalingana sana na namna tunavyokuja, okay? Donc namna tunavyokuja kusoma Biblia inashawishi uelewa wetu. Ukija kwenye Biblia na kuisoma unasema nakisoma kama kitabu kingine, basi hutabarikiwa. Lakini ukija ukiomba msamaha unasema Mungu basi uniongoze, Roho wako Mtakatifu aliyevuvia aniongoze pia nielewe ni nini unatakiwa ni nijifunze. Kwa hivyo utabarikiwa. Nataka sema kwa maneno mengine ya kwamba avoir du discernement spirituel signifie posséder une compréhension et une perception spirituelle. Il est donc logique qu'une personne ouverte spirituellement tire des enseignements très différents de la lecture de la Bible par rapport à une personne fermée spirituellement. Celui qui considère la Bible comme une folie ne cherchera pas la vérité dans ses pages. Tunatakiwa kusoma Biblia tukiwa tumekuwa na macho ya kiroho ili kwamba tupate kubarikiwa. Lakini tusipofunguliwa macho ya kiroho, tukisoma Biblia kama kitabu kingine chochote, basi hatutapata mibaraka yoyote. Kuna mibaraka katika kusoma Biblia. Maisha inabadilika, hata uhusiano wetu na Mungu unabadilika na uhusiano wetu pamoja na wale wengine. Mambo mengi tumeyashindwa katika maisha, uhusiano wetu na mke na watoto, kwa sababu uhusiano wetu na kusoma Biblia kumekuwa kudogo sana. Lakini fikiria maisha yako ingalikuwa namna gani, maisha yako ikiwa kila unapopitiwa na changamoto unakuwa na mwelekeo wa Biblia. Mara mnapovurugana na Biblia na mke wako, unaenda kwenye Biblia na kuuliza neno la Mungu, Mungu anataka nini, uishi namna gani na mwenzi wako. Utaona kwamba kusoma Biblia hutatua baadhi ya shida tunazoendelea kuishi pamoja nazo. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, leo nikupatie tu kazi ambako kanaweza kukusaidia kusoma Biblia. Kwa hivi jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya mpendwa, ni uwe na muda ya meditation siku baada ya siku. Kamata nafasi, kamata muda kwa ajili ya kusoma Biblia, angalau shairi moja tu kwa siku. Kila asubuhi unapokucha, soma hiyo shairi katika meditation yako, utaona kwamba maisha yako itabadilika. Sio tu hivyo, lakini pia kazi ya pili ni kwamba ujifunze hata kukariri mashairi. Miongoni mwa zile ambazo utakuwa unasoma kwenye meditation zako, mojawapo fanya uikariri, kariri katika moyo wako, na itakuwa ni kitu kizuri sana. Sio tu kukariri, pia kuwa na muda wa kufunza wengine. Umejifunza nini katika Biblia? Enda kuwafundisha watu wengine. Mara nyingi tunajifunza vizuri mara tunapowaelezea kile ambacho tumejifunza. Kwa hivyo tunaweza kuelewa na tunaweza kuapprendre vizuri wakati tuko tunawafundisha wengine kile ambacho tumejifunza katika Biblia. Na zaidi ya yote tuishi kile ambacho Biblia, neno la Mungu, linatufunza. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, unaweza kusema pengine ni kazi ngumu ama ni exercise ambayo iko ngufu kabisa kujifunza Biblia, lakini pamoja na Mungu anaweza kukusaidia. Pia tunakuwa na kundi ambayo inaitwa Toward Jesus TV. Humo tuna mpango wa kusoma Biblia. Tumeanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2026 na tunakuwa na kalenda ya kusoma Biblia siku baada ya siku. Ikiwa unahitaji hiyo kalenda, ninaweka namba kwenye commentaire, uniandikie kwenye WhatsApp nikutumie kalenda ambayo itakusaidia kwa kusoma Biblia siku baada ya siku. Hata pia kama unataka kujiunga na kundi letu la kusoma Biblia, mahali ambapo tunakumbusha siku baada ya siku, kila kunakokucha asubuhi tunakumbusha leo tunatakiwa kusoma sura fulani na sura fulani. Nitaweka pia link kwenye comment, unaweza kugusa hapo na itakupeleka kwenye group yetu na tutakuwa tukijifunza neno la Mungu pamoja. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ombi langu kwako leo ni kwamba wewe pamoja nami katika uhusiano wetu wa kukomaa kiroho tu watu wa kujifunza Biblia. Tusikubali kuingia katika mtego wa shetani wa kusema eti kwamba tumechoka kwa sababu ya jukumu, kwa sababu ya changamoto za maisha, basi tumekosa muda wa kusoma Biblia. Hapo tutakuwa tumekosea sana. Je, ni kusudi lako kuanza leo kuwa mtu wa kusoma Biblia, kusikiliza Mungu anataka nini katika maisha yako ili kwamba ukomae katika uhusiano wako na Mungu? Ikiwa basi ni kusudi lako, tuwe na ombi. Asante Yesu Kristo, kwani umetuonyesha umuhimu wa Biblia katika maisha yetu, hasa sana katika uhusiano wetu pamoja na wewe huko unapotaka tukomae. Tufunze, tusamehe kwa muda wote ambao tulikuwa na Biblia pasipo kuzisoma ama tulizisoma pasipo kuziishi. Mimi pamoja na mtazamaji na msikilizaji tunaanza upya, utubariki katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki.